Kifo cha Ramadhan Nassibu kimeacha pengo kubwa kwa jamii nzima ya wapenzi wa michezo hapa nchini.
Tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa mchapakazi, mtu hodari, mtu mwadilifu, mtu mwaminifu ambaye akifanya jambo lake atataka liishe katika ubora ulio juu.
Kipaji cha uongozi katika tasnia ya mchezo wa soka hapa nchini kwa marehemu Ramadhan Nassibu kiliibuliwa na kundi maarufu la Meli ya Sumu lenye maskani yake uwanja wa Karume, Ilala, jijini Dar es Salaam.
Kipindi cha pili kile cha utawala Tenga aliwahi kutuuliza sisi kama tunaye mtu ambaye anaweza kugombea nafasi yoyote ndani ya TFF. Tukamwambia sisi tunaye, na ndio tulimweza kumteua Ramadhan Nassibu kugombea nafasi ya makamu wa pili wa rais wa TFF, na aliweza kushinda. Na kwa nini aliweza kushinda? Kwa sababu sisi tuliweza kumwasisi sisi wenyewe kwamba ni mtu ambaye anachukia sana mambo ya hovyo.
Sisi tulikuwa tunagundua uwezo wa Nassibu ni mkubwa sana kwenye mpira. Kwanza Nassibu hana ubabaishaji. Nassibu kanyooka. Nassibu apenda ubabaishaji. Nassibu anapenda kila mtu apate haki yake ya msingi. Na yeye jinsi alivyo mwenyewe alikuwa hataki mtu yote akaonewa, aidha timu, aidha mtu wa kawaida. Kwa kweli Nassibu ni pengo kubwa sana kwenye mpira, na sio kwenye mpira, hata kwa maisha ya watu wengine binafsi. Wengi wameathirika sana kuhusu Nassibu.
Kamishna wa polisi Charles Mkumbo, aliyewahi kufanya kazi kwa karibu na marehemu Ramadhan Nassibu, amemwelezea namna alivyomfahamu.
Nikiwa mkuu wa upelelezi kanda maalum, tulikuwa bega kwa bega naye, tumefanya mengi kwa kweli. Na katika upande wa michezo Nassibu alikuwa ni mtu wa watu. Ndio maana unaona tuliofika leo kushuhudia katika maziko yake ni watu wengi, ni wanamichezo wengi. Kwa kweli tumepoteza mtu mmoja muhimu mno katika tasnia ya michezo.
Ni katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Watanzania watamkumbuka kwa mengi, lakini kubwa zaidi ni uadilifu wake katika uongozi mzima wa michezo. Nikiripoti kutoka hapa makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Hassan Mvula, Azam Sports.